Poa.
Nimekumiss. Nakaa siku hizi unakaa vizuri. Venye nilikuacha.
Sinakaanga tu vizuri.
Siku hizi unakaa umeglow zaidi. Ama ni ile kazi nilipata hapo ukifanya ile siku.
Kazi gani hiyo?
Si nilipita hapo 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 street. Na kuna Range Rover ilikuwa imesimama hapo.
Sasa Range Rover zote zikisimama kwa barabara hiyo inanihusu aje kwa kazi?
Hakuna, ilikuwa next to you, ilikuwa next to you.
Sasa nifanye nini juu ilikuwa next to me?
Hapana, best yangu alikupata hapo mara mbili. Hii ilikuwa mara ya pili.
Beshte yako yupi huyo?
Pita alikupata hapo.
Sasa hiyo ni nani unanitajia hapa?
Alipita hapo akakupata. The first time
Pita huyu mmoja mwenye sijui unasemanga hapo sijui ni boys wako.
huyo unamjua.
Eh, akakwambia nafanya nini hapo?
Aliniambia hapa hapa tu Koinange, just hapa tu.
Ni street gani kwanza hiyo? Ah.
I will find you there. Mi mwenyewe in fact the first day aliniambia hivi, nilikataa kabisa.
Eh, eh.
Nikasema hii demu yake haiwezi kuwa hivi.
Ah.
Kukuja akaniita akaniconvince, ungeimagine ungeona venye aliniconvince.
Hmm.
Kuja napata ndio huyo hapa. Kwanza venye ulikuwa umevalia, hadi sijui kuona kwa nyumba umevalia hivyo.
Sasa venye uliniona mbona hukukuja kuniconfront?
Hapana, mimi niliacha uendelee na kazi yako. Pia mimi nilikuwa nimechoka naye, uonekani kila saa kazi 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 yako kwani ni gani inafanya 24/7? Unatokaje asubuhi 5, usiku 5? Nini like mimi usiku unarudi saa 5. Shida yako ni nini? Hii kazi ni gani?
Acha tukianza kudate, si nilikuambianga I work in a beauty parlor.
No, those time there was time for me and you. Hiyo time ulikuwa available hadi siku zingine hakuna kazi. Siku hizi not even one leave. Siku moja hivi huwezi weka kando hiyo kazi yako.
Unajua unajifanya hapa unasahau mpaka hizo nguo zenye umevaa ni mimi nilikununulia. Na naona bado umevaa hiyo jacket yenye nilikununulia.
Sijakataa. Sijakataa, yes, but money is not love, nani.
Na uko hapa sasa unataka hiyo love tuweke kwa bakuli tukule.
I mean, huwezi kuwa tu like uonekane anytime.
How dare you call me a hoe? Ati ulinipata hapo kwa street. Range Rover.
I did not call you.
Sasa Range Rover ikisimama kando yangu inafanya nini?
I did not call you. Please, please, please.
Kama ni mi ni mrembo nifanye nini?
Oh, urembo ni kuvalia halfway naked.
Sasa sitavaa nguo yenye
Do you know, I was very surprised. In fact, ilibidi nikaribie ni confirm, is she the one or me I'm daydreaming?
half nilikuwa nimevaa nini?
Ulikuwa umevalia katop hivi, ka very tight, sijui kasketi kingine hivi. Yaani something hamna, hamna, hamna.
Hujai niona nikivaa hivyo ama unajifanya tu?
Hata tuko bedroom hujaivalia hivyo. Hamna.
Me, I'm not a prostitute.
Then what were you?
I work in a beauty parlor.
Hiyo time kwanza saa 4 hapo, what were you doing? Na mimi nataka uniambie hiyo tu.
Mimi nilikuwa nimengojea Uber.
Ubo unangojea wapi? Si ungengojea hapo kwa ofisi, kama unafanya kazi ya ofisi ungengojea hapo nje ya ofisi.
Hapo kwenye uliniona.
Si hapo.
Nilidropiwa off hapo na mwenye alinidrop na beshte yangu.
Nani alikudrop? Si angekuleta mpaka nyumbani? Angekuleta mpaka nyumbani. If kwanza huyo best yako ni mgani?
It was late. Au wajue unajua mabeshte wangu. You don't even care about my friends.
Au genuine, angekuwa mtu genuine angekuja mpaka kwa nyumba aniambie nimeleta hadi huyu bibi yako.
Alikuwa anaenda mbali, alikuwa anaenda Athi River.
So, anakuacha kwa njia. Kwanza ni mwanamume gani huyu anaweza acha demu mrembo kawe mahali ka hapo?
Akaniacha hapo nikamwambia nani amesema ni mwanaume?
Nani alikuwa kwanza?
Ilikuwa beshte yangu dem, anaitwa Mary.
How could she drop you there? Then
Sasa alikuwa anaenda mbali.
angekupeleka kama uende kukalala kwake.
Niende nikalale kwangu na iko na kwangu.
Hiyo saa si ya watu kama wewe nje.